Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaiangalia habari ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Na leo tunamalizia kuangalia kazi za Roho Mtakatifu. Baada ya hapo tutaelekea katika jambo jingine. Lakini leo tuangalie kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ambayo itaturuhusu kuendelea na jambo jingine sasa. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 14 na wa 15. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Amen. Hapa tunakutana na habari nyingine au jambo, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Yeye atanitukuza mimi. Yeye atanitukuza mimi. Yesu anasema Roho atakapokuja atanitukuza mimi. Kumtukuza Yesu maana yake atampa kujulikana, atamsifia, atamtangaza, atamweleza Yesu, atamfafanua kwa watu ili watu wamfahamu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu aliye na Roho Mtakatifu atamtukuza Yesu, atamhubiri Yesu, atampa Yesu nafasi, atamuonyesha kwa watu, watu wapate kumfahamu huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo atakapotokea au mtu atakapokuwa na Roho wa Kristo ndani yake, Biblia inasema atanitukuza mimi. Mtu mwenye Roho Mtakatifu wa Mungu hajitukuzi mwenyewe, bali anamtukuza Yesu Kristo. Hajiinui mwenyewe, bali anamuinua Yesu Kristo. Wako watu wanapenda kujiinua na kujisifia ukubwa wa huduma zao, ukubwa wa nafasi zao, ukubwa wa vyeo vyao. Lakini watu walio na Roho wa Kristo, hao humuinua Yesu Kristo, hawajiinui wao, wanamuinua Yesu Kristo. Hawajitukuzi wao, bali wanamtukuza Yesu Kristo. Hawajisifu wenyewe, bali wanamsifia huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu utamsifu Yesu, hutajisifia wewe, hutataka watu wakufahamu wewe, bali utatamani Yesu Kristo ajulikane kwa watu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako wewe, Yesu Kristo atajulikana tu kwa watu. Kwa mambo gani? Utamjulisha Yesu kwamba ana uwezo wa kuponya, uwezo wa kuokoa, uwezo wa kutatua mambo, uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Yesu anao. Kwa hiyo kazi ya mtu aliye na Roho wa Mungu atahakikisha anamtangaza au anamfanya Yesu ajulikane kwa ukubwa wake, upana wake na urefu wake na kina chake. Kazi ya Roho Mtakatifu ni hiyo. Yesu hapa anasema yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo mtu aliye na Roho wa Mungu hasemi mambo yake, anasema yale yanayotoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayatoa wapi? Anayatoa kwa Yesu kukupa wewe, wewe uyatoe kwa watu. Kwa hiyo hausemi tu kwa sababu ya kusema, unasema kwa sababu Roho Mtakatifu anakujalia kusema. Wako watu na wahubiri huandaa masomo, huandaa mada au kichwa cha habari anayotaka kueleza bila kujali kwamba Roho Mtakatifu ametaka aseme jambo hilo wakati huo.
Kuhubiri ni jambo jema, lakini usihubiri tu kwa sababu umepanga kuhubiri jambo fulani. Unaweza hiyo, lakini ni vizuri kuhubiri jambo la wakati, jambo la saa ambalo Roho Mtakatifu anataka lisikike kwa watu. Kwa hiyo watu walio na Roho wa Mungu huhubiri neno la wakati, maana yake lile ambalo Roho Mtakatifu anataka uliseme kwa watu saa hiyo. Sio kila kitu utasema. Yako mambo mengine hata kama ungetamani useme, Roho atakuzuia usiseme, kwa kuwa anataka umtukuze Yesu. Lakini kama unataka kujitukuza mwenyewe, sema kila kitu unachoweza kusema. Unaweza kuhubiri chochote unachoweza kuhubiri, lakini ni vizuri kumuuliza Roho Mtakatifu, je, kwa watu hawa ungetaka nihubiri nini? Ungetaka niwafundishe jambo gani? Roho Mtakatifu atakupa, maana hilo ndilo linalowahusu, bila kujali wewe unalitaka au ulitaki, bila kujali msukumo wako ulikuweje. Hatuendi kwa msukumo, tunaenda kwa yale tunayoyasikia kwa Roho Mtakatifu. Maana Yesu anasema yeye atanitukuza mimi kwa kuwa, sikiliza sentensi hii, anasema kwa kuwa, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atachukua, atatwaa, atachukua yaliyo ndani yangu na kuwapa ninyi habari. Atachukua maneno yangu awape habari yake. Maana yake hatusemi tu kwa sababu ya kusema, hatuhubiri tu kwa maana ya kuhubiri, lakini ni vizuri kuhubiri kwa sababu ndiyo neno la wakati huo ambalo Roho amekutaka ulihubiri. Wahubiri wenzangu, walimu wenzangu, wapeleka injili wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu, Wakristo wenzangu, ni vizuri kumsikiliza Roho Mtakatifu ili Yesu atukuzwe. Je, wewe ni mwimbaji? Unaimba wimbo gani? Je, wewe ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo, unatunga wimbo gani? Je, ndio huo wimbo ambao Roho ametaka utunge? Ndio ametaka uimbe? Ni vizuri kumuuliza Roho Mtakatifu. Hii itakuwa mpya kwenu kwa wengine, lakini kwa wazoefu wanafahamu. Ni vizuri sana katika kila jambo kumuuliza Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kwa kuwa anaongea nasi, basi atakwambia kwamba hili ni la wakati huu, wimbo huu ni wa wakati huu, huu hapana, subiri, na kadhalika na kadhalika. Basi kwa kumalizia, tumefika mwisho wa kazi za Roho Mtakatifu kwa sasa. Ziko nyingine zaidi, taendelea kuangalia katika namna nyingine, lakini muhimu ni hizi nilizotaka uzijue. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki, akuongezee, pate nafasi zaidi ya kujifunza, na usisahau kuniunga na mimi mkono, mtumishi mwenzako, kwa kusubscribe katika akaunti yangu. Tukutane tena kipindi kijacho, na Mungu wa mbinguni akubarikie sana wewe na familia yako katika jina lake.